Ikiwa alifufua wafu,
your work is not to resurrect the dead.
kazi yako sio kuwafufua.
Your work is to go to the valley of dry bones.
Kazi yako ni kwenda katika mabonde,
Things that don't have flesh.
vitu ambavyo havina nyama,
Things that are dead.
vitu ambavyo vimekufa,
Ay, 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 ay. Things that are dead.
vitu ambavyo vimekufa,
Things that have rotten.
vitu ambavyo vimeoza,
A place where there is no life.
mahali ambapo hakuna uhai.
Your work is to go there and bring forth life.
Kazi yako ni kwenda pale na ulete uhai.
You just breathe.
Unapumua tu,
Hello. You enter a plot where there is death.
unaingia ploti ambayo kuna kifo,
You breathe life.
unapumua uhai.
Hallelujah. That is what Jesus came to do.
Hiyo ndiyo Yesu alikuja kufanya.
That is why we are operating right now in a better covenant
Ndiyo maana tunafanya kazi sasa hivi kwa agano lenye bora
than the one that was there.
kuliko lile ambalo lilikuwepo.
Our servanthood right now,
Kazi yetu sasa,
our servanthood,
utumishi wetu sasa, haleluya,
hallelujah, is operating in a better covenant.
unafanya kwa agano ambalo ni bora.
Hallelujah.
Haleluya,
In a better covenant than the one before.
kwa agano bora kuliko ile ya awali.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen, you are supposed to enjoy the work that you are doing in the kingdom.
Sikiza, unapaswa furahie kazi unayofanya katika ufalme.
You are not supposed to struggle.
Haupaswi kung'ang'ana.
Why? Because Jesus finished it all.
Kwa nini? Kwa sababu Yesu alimaliza yote.
You don't need to give any other sacrifice
Hauhitaji kutoa dhabihu ingine,
to serve in the kingdom again.
kutumika katika ufalme tena.
He is not asking you of any offering again.
Hakuulizii sadaka ingine tena.
I say we are operating in a better covenant.
Nasema unatenda kazi kwa agano ingine bora.
He says you just come.
Anasema wewe kuja tu, unakuja jinsi ulivyo,
You come the way you are. Because I don't call the qualified.
kwa sababu siiti wale ambao wamehitimu,
I qualify those that I have called.
ninawahitimisha wale ambao nimeweka.
Wewe kuja na hiyo matope yako. I will wash you.
Nitakuosha, nitakusafisha,
I will cleanse you. I will sanctify. I will consecrate.
nitakutakasa, nitakutenga,
Then I will pour my oil upon your life.
kisha nitaweka mafuta yangu kwa maisha yako,
Yeah. Then I will send you as a flame of fire.
kisha nitakutuma kama moto, kwamba mahali ambapo ulipo haujatumwa tu,
That where you are, you are not just sent. You are sent like a flame of fire.
ulitumwa kama moto, ya kwamba mahali ulipo lazima kuwe na moto,
That where you are, there has to be heat. There has to be fire.
lazima kuwe na moto,
There has to be fire, yeah.
lazima kuwe na moto.
You enter business fire.
Unaingia biashara moto,
You enter farming fire.
unaingia kupandaji moto,
You enter career fire.
unaingia elimu moto,
You enter, yeah. You enter ministry fire.
unaingia huduma moto.
Everywhere that you are, there is a better covenant.
Kila mahali ulipo kuna agano bora.
I say there is a better covenant.
Nasema kuna agano bora.
We are privileged to serve
Tumepewa, tuna neema ya kuhudumu,
under this covenant.
na hiyo ni agano.
And you know what?
Na unajua nini?
We are not serving as servants.
Hatutumiki kama watumishi,
We are serving as sons.
tunatumika kama wana.
The Bible says in John chapter 1 verse 12,
Biblia inasema katika Yohana 1:12,
those that believed in him,
wale ambao walimwamini
he gave them power
aliwapa nguvu
to become.
kufanyika.
You are empowered to begin to become.
Umetiwa nguvu kuanza kufanyika.
Becoming is a process, but you are empowered.
Kufanyika ni ya wakati, lakini umetiwa nguvu
Even while you were struggling with sin,
hata unapong'ang'ana na dhambi, lakini ulimpokea, alikupa nguvu
but you received him. He gave you power so that with that power,
ili na hiyo
In the kingdom, when you serve in the kingdom, you are not paid a salary.
Ndio maana katika ufalme, ukifanya kazi katika ufalme haulipi mshahara, kwa sababu huduma ambayo unaifanya hakuna pesa ambayo inaweza ikalipa kwako.
Because the service that you do, no money can pay your singing. I say no currency can pay my preaching.
Hakuna pesa ambayo inaweza ikalipa kwako.
No currency.
Hakuna pesa.
Hallelujah.
Haleluya.
If it is money, oh yeah, madam, I will not be here.
Ikiwa ni pesa, singekuwa hapa.
I know myself, I know my capacity.
Ninajijua, ninajua kiwango changu,
I will not be here, Elder Naman.
singekuwa hapa.
But I am not looking for salary.
Lakini sitafuti mshahara.
I am serving in the kingdom of my Father.
Inatumika katika ufalme wa baba yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
I am serving in the kingdom of my Father.
Inatumika katika ufalme wa baba yangu.
Whether with one or two or three or nine people.
Na mmoja, wawili, watatu, au hakuna watu.
Hallelujah.
Haleluya.
But I am serving in the kingdom
Lakini inafanyika kazi katika ufalme kama mwana.
as a son. In other words, when you serve as a son,
Kwa maneno mengi, ukitumika kama mwana
you protect inheritance.
unatunza ulinzi, urithi, samahani.
Hello. Come back to the kingdom.
Rudi katika ufalme,
Ravioro haka. Nimesema nini? What am I saying? Tengeneza fence ya kwenu. Why? Because you are protecting and making your inheritance better.
unatunza na kutengeneza urithi wako uwe bora.
Hallelujah. So we are not after salary.
Basi hatutafuti mshahara.
Sons are rewarded.
Wana wanatunzwa.
Anything you do in the kingdom,
Chochote unachokifanya katika ufalme
there is a reward for it.
kuna tunzo yake.
And let me tell you this.
Na nikwambie hivi,
The rewards of sons
tunzo ya wana
cannot be bought by money.
haiwezi kanunuliwa na pesa.
That is why Jesus is saying, whatever you consider as a treasure,
Ndio maana Yesu anasema chochote unachokiona cha dhamana,
and there is no bigger treasure in one's life
na hakuna kitu cha dhamana zaidi kwa maisha ya mtu
apart from their identity.
japokuwa utambulisho wao.
So what he says is this: your identity as a treasure,
Basi kile anachosema ni hiki, utambulisho wako una dhamana,
come and hide it where moles, things that eat and steal identity,
kuja ufiche mahali panya, vitu ambavyo vinaiba utambulisho haviwezi vikafikia.
cannot reach. Hide your identity, which is a treasure, where moles and rats cannot reach.
Ficha utambulisho wako ambao ni thamani, mahali panya haziwezi zikafika.
Hallelujah.
Haleluya.
Because we don't go there with our flesh, with our material things.
Kwa sababu hatuendi pale na mwili wetu na vitu vyetu, tunaenda pale sababu ametupatia utambulisho.
We go there because He has given us an identity. We are going there as sons.
Tunaenda pale kama wana,
As sons
kama wana
in His kingdom.
katika ufalme wake.
When He comes back,
Akirudi
He is not coming for people.
harudii watu.
Listen, He is not coming for people.
Sikiza, hakuji kuchukua watu
Hello? Corporately,
kwa pamoja.
we are a church.
Sisi ni kanisa kwa umoja.
Individually, I am a son.
Mimi ni mwana.
You did not hear me.
Haujanisikia?
Corporately, we are a church.
Kwa pamoja sisi ni kanisa,
The bride of Christ. The bride of Christ.
bi harusi wa Kristo.
But individually, you are a son.
Lakini kiumoja wewe ni mwana.
So you can go corporately as a church, and you can go individually as a son, because the better covenant splitted the curtain of the temple
Mnaweza mkaenda pamoja kama kanisa, na unaweza enda peke yako kama mwana, kwa sababu agano bora lilikatanisha pasia ya hekalu
that was preventing
ambayo ilikuwa inazuia wana
sons from reaching the presence of the Father.
kuingia uwepo wa Baba.
Now as a son, you are free to enter into the Holy of Holies and
Sasa kama mwana uko huru kuingia katika patakatifu patakatifu Unabeba uungu kwa ubinadamu wako.
in your humanity. The devil does not fear your humanity.
Shetani haogopi ubinadamu wako.
What the devil fears is the divinity that you carry.
Kile ambacho unakiogopa ni uungu ambao unaubeba.
The divinity that you carry.
Uungu ambao unaubeba.
Hallelujah.
Haleluya.
When God created man, he put his divinity in man.
Mungu alipomuumba mwanadamu aliwekeza uungu wake ndani yake.
The Bible says he breathed a breath of life.
Biblia inasema alipumua pumzi ya uhai.
Hallelujah.
Haleluya.
In other words, he gave this man his life so that this man cannot just live as a man, but this man can carry authority, can carry power to rule the earth.
Kwa maneno mengine, alimpa uhai wake ili huyu mwanadamu asiishi tu kama mwanadamu, lakini huyu mwanadamu abebe mamlaka, abebe nguvu kutawala ufalme.
In other words, God introduced himself in flesh on earth.
Kwa maneno mengine, Mungu alijileta kwa mwili duniani.
What the devil was after
Kile ambacho shetani alikuwa anakitaka haikuwa mwili,
was not the flesh. It was the divinity in Adam.
ilikuwa uungu ndani ya Adamu.
And when Adam lost that divinity,
Na Adamu alipoupoteza, haleluya, Mungu akaanza safari
hallelujah, God began a journey of bringing back him
ya kumrudisha
on earth so that his kingdom can be extended on earth.
duniani ili ufalme wake unaweza ukaendelezwa ulimwenguni, kwa sababu ulimwengu sio wa shetani, ulimwengu
Because the earth does not belong to the devil. The earth belongs to God.
ni wa Mungu,
It is an extension of the kingdom of God.
ni kuendelezwa kwa ufalme wa Mungu.
Hello. That is why he needed flesh to continue ruling and controlling the earth.
Ndiyo maana alihitaji mwili kuendelea kutawala na kutawala ulimwengu.
Hallelujah.
Haleluya.
He tried with the prophets.
Akajaribu na manabii wakashindwa.
They failed. He tried with the law of Moses.
Akajaribu na
Sheria ya Musa.
sheria ya Musa ikakataa.
It failed. Hallelujah.
Haleluya.
He tried, he tried, he tried even with innocence.
Alijaribu hata na
The conscience.
kutojua kwa akili,
It failed.
ikakataa.
And God himself decided
Na Mungu mwenyewe akaamua ya kwamba sikiza,
that, listen, when I created man,
nilipomuumba mwanadamu nilikuwa na mpango
I had a plan. And I don't repent of my plan.
na siitubu mpango wangu.
The Bible says God does not repent.
Biblia inasema Mungu huwa atubu,
He does not bless you and take back the blessing.
hakubariki na achukue baraka zake,
He does not gift you and take back the gift.
hakupi zawadi alafu anaichukua.
Even if you fear off, you go off his kingdom.
Hata ukiondoka katika ufalme wake,
The devil does not have gifts.
shetani hana zawadi,
He does not have talents.
hana talanta.
Those that are singing in the secular world,
Wale ambao wanaimba katika ufalme,
most of them began in the church.
wengine wao walianza kanisani.
Why? Because the devil, the work of the devil, Jesus said, the work of the devil is to steal.
Kwa nini? Kwa sababu Yesu alisema kazi ya shetani ni kuiba.
He steals the gift.
Anaiba zawadi,
Then he goes and uses that gift
kisha anaenda anaitumia kujitukuza.
to magnify him. Hello? Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So God does not take back the gift.
Basi Mungu haichukui tena zawadi yake.
You have power over that gift.
Una nguvu juu ya zawadi.
So he will not come and take man back.
Basi hata kuja na mrudishe mwanadamu,
He needed to correct some things.
alihitaji kurekebisha vitu vingine.
There was an error that needed to be corrected.
Kulikuwa na makosa ambayo alipaswa kurekebishwa.
Bwana Yesu asifiwe. That is why he said, now I am going to make a covenant with this man.
Ndio maana alisema sasa naenda kufanya agano na huyu mwanadamu.
You know, a covenant is an agreement between two parties
Unajua agano ni makubaliano kati ya watu wawili
that have terms, that have instructions,
ambao ina maelekezo
and also has a seal.
na ina muhuri.
Hallelujah.
Haleluya.
That is a covenant.
Hilo ni agano.
So God decided that I am not tired with this man.
Basi Mungu akaamua kwamba nimechoka na huyu mtu.
This earth does not belong to To the devil.
Huu moyo sio wa dunia, wa shetani sama.
Earth, I created it for myself.
Huu ulimwengu sio niliumba kwa sababu yangu.
So I have to take dominion back.
Basi lazima nichukue utawala.
But there has to be a man.
Lakini lazima kuwe na mwanadamu.
There has to be a man.
Lazima kuwe na mtu.
There has to be John.
Lazima kuwe na Yohana.
There has to be Peter.
Lazima kuwe na Petero.
There has to be Reuben.
Lazima Ruben akuwe.
There has to be Andrew.
Lazima Andrew awe.
There has to be a Dorcas somewhere.
Lazima Dorcas awe mahali.
There has to be a Susanna somewhere.
Lazima Suzana awe mahali.
There has to be a man that I will use to continue with the kingdom.
Lazima kuwe na mtu ambaye nitamtumia kuendeleza ufalme.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. So he decided that I am going to make a covenant with man.
Basi akaamua anaenda kufanya agano na mwanadamu.
That is why we are serving.
Ndio maana tutatumika.
That is why we are becoming vessels.
Ndio maana tunafanyika vyombo.
Why? Because there is a covenant
Kwa nini? Kwa sababu kuna agano ambayo inazungumza kwetu.
that is speaking on our behalf. Hallelujah.
Haleluya.
Listen.
Sikiza.
When God tells Joshua, be still
Mungu akimwambia Yoshua tulia
and see my deliverance,
na uone ukombozi wangu.
that phrase does not mean he told Joshua to go and stand somewhere and wait.
Hii maanisha alimwambia Yoshua enda simama mahali alafu usubiri.
No, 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 no.
Hapana.
What he meant is, Joshua, concentrate on my people.
Kile alichomaanisha ni Yoshua, angalia watu wangu,
Concentrate there.
weka mawazo pale,
Serve them. That is why Joshua says, I have decided, me and my house, we shall serve the Lord.
watumikie. Ndio maana Yoshua akasema, nimeamua mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu,
But you choose you today whom you shall serve.
lakini nyinyi mchague yule ambaye mtamtumikia,
Because the work that God gave him is to concentrate on the service.
kwa sababu kazi ambayo Mungu alimpa ni kuangalia utumishi.
Vita niwachie. I will deal with your enemies.
Nitashughulikia maadui wako.
Put your heart and your mind and all your effort and your strength here.
Weka moyo kwa moyo wako na kila kitu chako kiwekeze hapa.
Other things, leave them for me.
Vitu vingine viwachie, nitavifanya.
Hello? Don't concentrate on the enemy.
Usiweke mawazo yako kwa adui,
Because when you concentrate on the enemy,
kwa sababu ukiyaweka pale,
the work of the kingdom
kazi ya ufalme
will be stagnant.
itakatika.
Hello? Umewahi mtu anasema wacha niweke uokovu chini kwanza, nishughulike na wewe, nitarudi baadaye nichukue uokovu wa, kwa sababu uokovu ni wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uokovu haiwekangi chini. Hello, ni vita inawachiwa Mungu. You did not hear me. That is the goodness of the better covenant.
Huo ndio uzuri wa agano ambayo ni bora.
Your work is to pray, not to fight.
Kazi yako ni kuomba, sio kupigana.
Hello? Your work is to pray.
Kazi yako ni kuomba,
Why? Because when you pray, number one, you
kwa sababu ukiomba, cha kwanza unafanya,
invoke the covenant of God in your life.
unachochea agano la Mungu kwa maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
You invoke the covenant.
Unachochea agano.
When you pray, you activate the anointing.
Ukiomba unachochea mafuta.
Ni kitu gani hiyo itakaribia mafuta? Ni gani? Hello. Praise the name of the Lord. You activate the anointing.
Unachochea mafuta.
You are not praying to untwist God.
Hauombi kumgeuza Mungu,
You are praying so that you invoke the covenant.
unaomba ili uchochee agano.
That is why when we pray, we take the word and we declare that it is written.
Ndio maana tukiomba tunachukua neno na tunatangaza ya kwamba imeandikwa, adui akija, shetani akija,
When the enemy comes, when the devil comes, we can look into his face and we will declare, it is written.
tunaweza tukamtazama na tunatangaza imeandikwa.
Hallelujah.
Haleluya.
It is written that I shall Not die, but I shall live to declare the works of God.
Imeandikwa kwamba sita, lakini nitaishi kutangaza kazi za Mungu.
When it comes in sickness, I can stand and I declare that it is written, devil, it is written, by his wounds, kwa mapigo, we are healed.
Akija kwa magonjwa ninaweza nikasimama na natangaza kwamba imeandikwa, Shetani, imeandikwa kwa mapigo yake tumeponywa.
It is written. You are invoking the terms of the covenant.
Imeandikwa. Unachochea.
Unachochea makubaliano ya agano. Hello. Why? Because in the new covenant,
Kwa nini? Kwa sababu katika agano jipya,
you know what God did?
unajua Mungu alifanya nini?
He made a covenant with himself.
Alifanya agano na yeye mwenyewe.
The Bible speaks about the better covenant in Hebrews chapter 8.
Biblia inazungumzia agano bora katika Waibrania 8.
You can go and read there.
Unaweza ukaenda kusoma pale
Hallelujah. Verse 1 to verse 6. The Bible speaks about the better covenant.
mstari wa kwanza hadi wa 6. Biblia inazungumzia agano bora.
But listen, God did a covenant with himself.
Lakini sikiza, Mungu alifanya agano na yeye mwenyewe,
Then he wrote the terms
kisha akaiandika yeye mwenyewe,
by himself. Hallelujah. By himself.
yeye mwenyewe.
Then this is what he did.
Kisha hivi ndivyo alivyofanya,
He sealed that covenant
akaweka muhuri kwa ile agano na damu ya mwana wake ambaye ni yeye.
with the blood of his own son. Who is him? Blood is more than the red thing that you see, the red fluid that you see running in your life, in your body.
Damu ni zaidi ya kile kitu chekundu ambacho unakiona katika mwili wako.
When you hear about blood,
Ukisikia damu,
hello, blood is the perfect definition of blood is identity.
damu ni elekezo bora, damu ni utambulisho.
Hallelujah. Have you seen someone who the wife is dark black?
Umeona mtu ambaye mke wake ni mweusi
The husband himself, I say the wife is dark black.
na yeye mwenyewe mke wake ni mweusi
Mweusi.
giza,
The husband is black dark.
bwana wake ni mweusi giza.
Giza mweusi. Then when they give birth,
Kisha wakizaa
they give birth to one brown boy like that.
wanapata kijana mmoja mweupe.
Hello? Even if the husband doubts, they go to the DNA. The DNA is 99.9% your son.
Hata yule mwanaume akishuku, wanaenda wanaangalia katika, wanapata DNA ni 99%.
Then they go back to history.
Kisha wanarudi katika historia, kisha wanapata ya kwamba
Then they find out that the father, no, the mother of my grandfather,
baba, mama ya
Guka,
nyanya yake,
hallelujah, the mother of my grandfather
mama ya babu yake alikuwa mweupe.
was brown. Hallelujah. Listen, the red thing in your body perishes and finishes with you when you die.
Hiyo kitu chekundu katika mwili wako huwa kinaangamia na wewe ukikufa.
But there is something that is called identity.
Lakini kuna kitu ambacho kinaitwa utambulisho.
That is what the blood carries.
Hicho ndicho damu inabeba.
So when Jesus died on the cross,
Basi Yesu alipokufa katika msalaba,
what poured out of him was identity.
Kilichotoka kutokana naye ni utambulisho,
So that he can live that identity of the Father on earth.
ili awache utambulisho wa Baba katika ulimwengu.
The Bible says the same way Moses lifted the serpent of bronze in the wilderness,
Biblia inasema ya kwamba vile vile Musa alipoinua nyoka ya shaba,
Shaba, that whoever looked upon that snake was healed.
ya kwamba yeyote ambaye alitazama alipona.
The Bible says the very way
Biblia inasema vile vile
Jesus has been lifted, that whoever will look upon him shall be saved.
Yesu ameinuliwa, ya kwamba yeyote anayemtazama ataokolewa.
Listen, hallelujah.
Sikiza. Haleluya.
When you got born again, you got another identity.
Ulipookoka ulipata kitambulisho kingine
And you entered into a better covenant.
na uliingia katika agano ingine bora.
In other words, what God did, He finished everything that men ought to do.
Kwa maneno mengine, kile ambacho Mungu alifanya, alimaliza kila kitu ambacho mwanadamu anaweza akafanya.
The sacrifice that you needed to give,
Dhabihu ambayo ulihitaji kutoa, alitoa.
He gave. The words that you needed to speak in the covenant,
Maneno ambayo ulihitaji kunena katika agano, alinena.
He spoke. Hello. Then after that, He invited us into the covenant.
Kisha baada ya hapo akatualika katika agano.
That is why we should serve God.
Ndio maana tunapaswa tumtumikie.
He finished everything.
Alimaliza kila kitu.
Then he told us, now come.
Kisha akatuambia sasa kujeni.
All you
Kujeni nyinyi nyote
who are laden with heavy burdens, so that I give you rest.
ambayo mnabeba mizigo mizito, ili niwape pumziko.
In other words, and he said this, and I give you my burden.
Kwa maneno mengine, na alisema hivi, na ninawapa mzigo wangu.
In other words, I am introducing another thing in your life
Kwa maneno mengine, ninawekeza kitu kingine katika maisha yako ambacho ni kipya.
that is very new. You don't need to do anything.
Hauhitaji kufanya chochote.
Hallelujah.
Haleluya.
You don't need to buy a handkerchief again.
Hauhitaji kununua kitambaa tena.
You don't need to buy oil.
Hauhitaji kununua mafuta tena.
I say you don't need to buy water.
Nasema huhitaji kununua maji.
Water is not the point of contact
Maji sio ile ambayo inakushikanisha na Mungu, wewe na Yesu.
between you and Jesus. Handkerchief is not the point of contact.
Kitambaa sio kile ambacho kinakushikanisha.
It connects you with men.
Inakushikanisha na mwanadamu,
It does not connect you with Jesus.
haikushikanishi na Yesu.
What connects you with Jesus is when you hear of the call
Kinachokushikanisha na Yesu ni unaposikia mwito
and you hear of the knock
na unasikia ukikubishwa
and you decide to open your heart and Jesus enters into your heart.
na unaamua kufungua moyo wako, na Yesu anaingia katika moyo wako.
When Jesus enters into your heart,
Yesu anapoingia katika moyo wako,
He introduces a new life.
anawekeza maisha mengine,
He introduces a new life.
anawekeza maisha mapya.
Hallelujah.
Haleluya.
Which does not have heavy burdens.
Ambayo hayana mizigo mizito.
You don't carry burdens again.
Haubebi mizigo tena.
Even in persecution,
Hata katika kuhukumiwa, kuteswa,
His burden gives you hope.
mzigo wake unakupa tumaini.
You know tomorrow will be better.
Unajua kesho itakuwa bora.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Why? Because the better covenant
Kwa nini? Kwa sababu agano bora
does not speak of your past.
halizungumzi kuhusu yako ya kale.
The better covenant concentrates on your now.
Agano jipya linashughulikia sasa, kwa sababu sasa yako
Because your now will shape your future.
itatengeneza kesho yako.
So Jesus came so that the old can go
Basi Yesu alikuja ili yale ya kale yaende
and the new can come.
na yapya yaje,
Bwana Yesu asifiwe. The new can come.
yapya yakuje.
And that is our Lord Jesus Christ.
Na huyo ndiye Bwana wetu Yesu Kristo.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So God himself decided that because I need man on earth,
Basi Mungu mwenyewe aliamua kwamba kwa sababu nahitaji mwanadamu duniani,
I will send my word.
nitatuma neno langu na hili neno litafanyika mwili.
And this word will become flesh. In the beginning was the Word.
Mwanzoni kulikuwepo na neno, na neno halikuwa neno tu, hilo neno lilikuwa Mungu.
And the Word was not just a word. That word was God. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In the beginning, there was the Word.
Mwanzoni Kulikuwepo neno, na hilo neno lilikuwa Mungu, na hilo neno lilikuwepo na Mungu.
And that word was God. And that word was with God. Confusion.
Linachanganya.
That word was God.
Hilo neno lilikuwa Mungu, na hilo neno lilikuwepo na Mungu.
And that very word was with God. In other words, God sent himself.
Kwa maneno mengine, Mungu alijituma.
Verse 14.
Mstari wa 14, Yohana 1:1, 14.
John 1:1. Verse 14. And this word became flesh and dwelt amongst us.
Na hili neno lilifanyika mwili na likaishi pamoja nasi,
And we beheld as the Son of God.
na tukaona kama wana wa Mungu.
In other words, Jesus came in flesh,
Kwa maneno mengine, Yesu alikuja kwa mwili, lakini alikuwa Mungu.
but he was God. Hallelujah.
Haleluya.
So he did not seal the covenant with the blood of the lamb.
Basi hakutia muhuri lile agano na agano la damu. Alitoa damu ambayo ingezungumza bora
Than even that of Abel.
hata kuliko ile ya Abeli.
If the blood of Abel spoke a curse to his brother Cain, but this blood, this identity that Jesus left, speak better things.
Ikiwa damu ya Abeli ilizungumza laana kwa ndugu yake Kaini, lakini hii damu, hii utambulisho ambayo Yesu aliwacha inazungumza vitu bora, inazungumza vitu bora.
Speak better things. You need to enjoy salvation.
Unahitaji kufurahia wokovu, unahitaji kufurahia wokovu.
I say you need to enjoy salvation. Hallelujah.
Haleluya.
Nobody should squeeze you to the corner
Hakuna mtu anapaswa kufinyilie katika kona, kwamba unapaswa kufanya hiki na kile na kile.
that you need to do this and this and this. Nunua hii matunda ndio utaona mbinguni. Dress like this so that you see heaven. That if you don't do like this, you will not see heaven. Hello? Can I tell you something?
Nikwambie kitu,
A small secret that I discovered.
siri ndogo ambayo nilivimbua.
Can I say it when I remain with it?
Niseme ama niwache?
Let me say it.
Acha niseme.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen.
Sikiza.
What God will hold against man
Kile ambacho Mungu atashikilia kinyume na mwanadamu
is not the sins that you think are very bad and worse than anything.
sio zile dhambi ambazo nadhani ni mbaya sana kuliko kitu kingine.
What God will hold against man
Kile kitu ambacho Mungu atakishikilia kinyume na mwanadamu
is the denial of this new covenant.
ni kukataa agano jipya,
Because he has given everything that he needed to give.
kwa sababu ametoa kila kitu ambacho alipaswa atoe.
There are many people that have denied this covenant.
Kuna watu wengi ambao wamekataa hili agano,
And the Bible says you know them by their fruit.
na utawajua kwa matunda yao, Biblia inasema.
There are people that have refused to move
Kuna watu ambao wamekataa kuondoka kwa sheria
from the law of Moses.
ya Musa,
That you need to do this for this. You need to do this to achieve this. You need to give a seed of 1,000 so that you may be blessed.
ya kwamba unapaswa ufanye hiki ili upate hiki, unapaswa utoe mbegu ya 1000 ili upate kitu.
Can I say something? Listen. The day you are born again, oh yeah, you were blessed.
Siku ambayo uliokoka, ulibarikiwa.
A blessing is you are empowered to do well.
Baraka ni kutiwa nguvu ufanye bora.
It is now upon you to activate that blessing in your life.
Sasa ni kukuhusu wewe uichochee hiyo baraka kwa maisha yako,
You activate it.
uichochee,
You activate the blessing.
uchochee baraka.
You are blessed.
Umebarikiwa,
You are not cursed.
haujalaaniwa.
Hallelujah.
Haleluya.
The better covenant does not speak of our past.
Agano bora haizungumzii yetu ya kale.
No.
Hapana.
I have heard people,
Nimesikia watu
preachers, and I honor men of God.
wahubiri, na nawaheshimu wahubiri wa Mungu,
But I have heard some of them say
lakini nimesikia wengine wao wakisema
that you are this way
ya kwamba uko hivi
because of what happened in your home.
kwa Sababu ya kile ambacho kilifanyika katika nyumbani kwenu miaka mingi sana iliyopita,
many years ago that you were not even born.
hata kabla uzaliwe.
Can I tell you something?
Nikwambie kitu, huo ni uongo.
That is a lie. The minute you got born again,
Wakati ambao uliokoka,
the past is gone.
ya kale yameenda,
The old is gone. The new has come.
ya awali yameenda, yapya yamekuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The new has come.
Yapya yamekuja.
True deliverance is by the word of God.
Ukombozi wa kweli ni kwa neno la Mungu.
When you receive the word, you begin to change.
Ukipokea neno unaanza kubadilika.
Hello? That is the very word that Jesus left us with.
Hilo ndilo neno ambalo Yesu alituachia.
And that is why God told Joshua,
Ndio maana Mungu akamwambia Yoshua,
I made a covenant with your father, Moses.
nilifanya agano na baba yako Musa.
That was a man that we spoke face to face.
Huyo alikuwa mtu ambaye tulizungumza uso kwa uso.
Which other man have ever done that? Face to face.
Ni nani mwingine ambaye fanya hivyo uso kwa uso?
To a point where Moses said, I don't want to see your face again. It is so bright.
Hadi Musa akasema, sitaki nione uso wako tena, unang'aa sana.
But to you, Joshua,
Lakini wewe Yoshua,
I am doing something new now.
ninafanya kitu kipya sasa.
Apart from you being still
Kando na wewe kuwa umetulia
and serving me,
na kunitumikia,
because I called you
kwa sababu nilikuita kunitumikia.
to serve me. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I called you.
Nilikuita, nilikutia mafuta kunitumikia hata kabla uzaliwe,
I anointed you to serve me before you were even born. Bwana Yesu asifiwe. And you have been prepared for this task.
na umeandaliwa kwa sababu ya kazi hii.
But as for you, Joshua, listen, I am going to be with you.
Lakini kwako wewe Yeshua, sikiza, ninaenda kuwa nawe,
Be courageous and strong.
kuwa na ujasiri na mwenye nguvu.
Hello? In other words, let no one introduce fear in your life.
Kwa maneno mengine, mtu yeyote asiweke uoga katika maisha yako.
Anything that comes to bring fear in your life is from the devil.
Chochote ambacho kinakuletea uoga kitatoka katika shetani,
Because the term of this new covenant gives us courage and strength.
kwa sababu agano jipya linatupa nguvu na ujasiri.
You don't fear. In fact, you don't fear result.
Hauogopi, hauogopi matokeo, unayatazama ikiwa ndio au hapana.
You face it. Whether it is yes or it is no, the name of the Lord be praised.
Jina la Mungu linasifiwa.
Whether it is positive, whether the result is positive or negative, the name of the Lord will be praised.
Ikiwa nzuri au mbaya, jina la Bwana litasifiwa.
You don't fear the outcome.
Hauogopi matokeo.
Or you enter with your head.
Unaingia na kichwa chako, chochote ambacho kinatoka wacha kikupate.
Whatever comes forth, let it meet you. If it is not coming, I am going.
Ikiwa hakiji basi ninaenda,
Hello? If work is not coming, oh yeah, I am going.
ikiwa kazi haiji basi ninaiendea.
The courage that Jesus has given us,
Ujasiri ambao Yesu ametupatia,
you can even face the president.
unaweza hata mtazama rais,
You can go to the office of the governor.
unaweza enda katika ofisi ya gavana.
Courageously. Hello? Courageously. Why? Because you have been empowered.
Beba ujasiri. Kwa nini? Kwa sababu umetiwa nguvu.
The courage and the strength that Jesus has deposited in your life.
Ujasiri na nguvu ambao Yesu amewekeza katika maisha yako.
You don't fear things that you see physically.
Hauogopi vitu ambavyo unaviona kiasili,
Even those that come spiritually, you don't fear them.
hata vile ambavyo vinakuja katika kiroho hauviogopi.
You can enter any office and overcome.
Unaingia ofisi yoyote na unashinda.
Regardless of the result, you have overcome.
Hata Matokeo yakuwe vipi, unashinda tu.
You have overcome because you have entered where you have never entered.
Umeshinda kwa sababu umeingia mahali ambapo hujawahi ingia.
Hallelujah. You can come out confidently
Unaweza ukatoka na ujasiri
and say, I have met the man.
na unasema nimempata, nimezungumza naye.
I have talked with the man. Even if they said no,
Hata kama alisema hapana,
the CCTV camera saw your face.
kamera ziliona uso wangu.
Oh yeah, anybody can go and prove
Yeyote anaweza enda na aone
that your presence was felt in that area.
ya kama uwepo wako ulikuwepo pale.
Hallelujah. We don't fear.
Hatuogopi, tuna ujasiri, tunaweza tukaitazama.
We are courageous. We can face it. That is why Jesus says, I am sending you a sheep
Ndio maana Yesu anasema ninawatuma kama kondoo
in the midst of wolves.
miongoni mwa mbwa mwitu.
Let me tell you this.
Nimwambie hivi,
For a sheep
kwa kondoo
to face a wolf, that sheep must be very courageous.
kuitazama hiyo kondoo lazima iwe na ujasiri mwingi,
And that sheep must gather strength
na hiyo kondoo lazima iwe na nguvu
to face wolves.
kuitazama mbwa mwitu.
Let me go deeper. Wolves don't come.
Mbwa mwitu hazikuji.
Wolves wait for you as sheep to go.
Mbwa mwitu hukusubiria kama kondoo uende,
Because you have been sent to go.
kwa sababu umetumwa uende.
Go in between them.
Enda miongoni mwao,
Be as wise as a serpent
kuwa mwenye hekima kama nyoka
and as humble as a dove.
na mtulivu kama njiwa.
That is the best way to overcome the world
Hiyo ndiyo njia bora ya kuushinda ulimwengu
and to extend the kingdom of God on earth.
na kuendeleza ufalme wa Mungu katika ulimwengu.
Now the earth is the creation.
Sasa ulimwengu ni
Dunia. The earth is the creation.
dunia, ni uumbaji.
Maumbile. Hallelujah. The world are systems on earth.
Dunia una kanuni ulimwenguni.
Dunia ni maumbile. Ulimwengu ni kanuni zinazoendesha dunia. Hello? That is why Paul says that let us not take the patterns of this world.
Ndio maana Paulo anasema ya kwamba tusizichukue njia za huu ulimwengu.
So we are born again and we are sent so that we can introduce another system
Basi tumeokoka na tukatumwa ili tulete njia zingine
on earth, so that this earth
ulimwenguni, ili hii dunia irudi
can go back to its originality.
kwa asili yake.
The work of Adam was to bring systems
Kazi ya Adamu ilikuwa kuleta kanuni
that can help the kingdom of God
ambazo zinaweza zikasaidia ulimwengu wa Mungu, ufalme wa Mungu uendeleze ulimwenguni.
spread over the earth. Hallelujah. We have a better covenant.
Tuna agano bora,
We are walking on a better covenant.
tunatembea katika agano bora.
Our God loves us so much.
Mungu wetu anatupenda sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let me finish with this scripture, Hebrews chapter 9.
Nimalizie na Waebrania 9
If you read from verse 1.
mstari wa kwanza.
Hebrews chapter 9.
Waebrania 9
You read from verse 1.
kutoka mstari wa kwanza.
Let us embrace this new and better covenant.
Tushikilie agano jipya na bora.
Jesus has won the battle
Yesu ameshinda vita
and he has invited us into celebrating his victory.
na ametualika kusherehekea ushindi wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Into his victory. Pastor Victor, read for me from verse 1.
Ndani ya ushindi wake.
Just be attentive.
Now the first covenant had regulations for worship and also an earthly sanctuary.
Mm-hmm. Mm.
A tabernacle was set up. In its first room were the lampstand and the temple and the table with its consecrated bread.
Uh-huh.
This was called the holy place.
Mm.
Behind the second curtain was a room called the most holy place, which had the golden altar of incense and the gold-covered Ark of the Covenant.
Uh-huh.
This ark contained the gold jar of manna, Aaron's staff that had budded, and the stone tablets of the covenant. Above the ark were the cherubim of the glory, overshadowing the atonement cover. But we cannot discuss this thing in detail now. When everything had been arranged like this, the priests entered regularly into the outer room to carry on their ministry. But only the high priest entered the inner room, and that only once a year and never without blood, which he offered for himself and for the sins of the people that had committed in ignorance. The Holy Spirit was showing by this that the way into the most holy place had not yet been disclosed as long as the first tabernacle was still functioning. This is an illustration for the present time, indicating that the gifts and the sacrifices being offered were not able to clear the conscience of the worshipper.
Hallelujah. In the old covenant,
Katika Agano la Kale
that was what was happening.
hicho ndicho kile ambacho kilikuwa kinafanyika.
Hallelujah.
Haleluya.
That people need to give goats and sheep
Ya kwamba watu wanapaswa watoe mbuzi na kondoo
so that the blood
ili damu
can be given as a sacrifice
inaweza katolewa kama agano
by the high priest, because he was the only one who was allowed to enter into the Holy of Holies.
na kuhani mkuu, kwa sababu ni yeye tu alipaswa kuingia katika patakatifu pa watakatifu.
In other words, in short,
Kwa maneno mengine,
he was the only one who was supposed to meet and speak with God,
ni yeye tu alipaswa kupatana na kuzungumza na Mungu,
to enter into his presence, but with the blood.
kuingia katika uwepo wake, lakini na damu.
Hallelujah.
Haleluya, na damu.
With the blood. But in this new dispensation,
Lakini kwa wakati huu
something is happening.
kitu kinafanyika.
You're in verse 15?
Verse 10.
Verse 10.
They are only a matter of food and drink and various ceremonial washings, external regulations applying until the time of the new order.
In other words, there were works of men.
Kwa maneno mengine, kulikuwa na kazi za wanadamu.
There are things that men ought to do
Kuna vitu ambavyo wanadamu walipaswa kufanya,
to have a covenant with God.
kuwa na agano na Mungu.
And those are not just enough. You go, you read Deuteronomy, you read Leviticus. There are many other things that men ought to do.
Na hiyo haitoshi tu, ukisoma katika Kumbukumbu la Torati utaona ni vitu vingi sana mwanadamu alipaswa afanye.
Kumbukumbu la Torati. And Jesus came to deliver us from them all.
Na Yesu alikuja atukomboe kutokana na hivyo vyote.
And we were forgiven only once a year.
Na tulisamehewa mara moja tu kwa mwaka.
Not we, they. They were forgiven only once a year.
Walisamehewa mara moja tu kwa mwaka,
Not once forever.
sio mara moja milele.
So every year they require to give a sacrifice.
Basi kila mwaka walipaswa watoe dhabihu.
Hallelujah.
Haleluya.
They needed to separate a sheep,
Walipaswa watenge kondoo,
a lamb that is that does not have spot.
mwana kondoo ambaye hana madoa,
Madoa. Pure. Mawa. Pure.
hana mawaa,
Hallelujah. Pure.
safi.
They protected the whole year.
Wanaitunza mwaka wote.
Because if that lamb is defiled,
Kwa sababu hiyo mwana kondoo akinajisiwa
they will not be forgiven.
hawatasamehewa.
Hello? Now, I wonder, what if the high priest dies before the sacrifice is given?
Sasa nashangaa naye kuhani mkuu akikufa kabla atoe dhabihu.
Tumechunga kondoo kutoka January, February, March, April. Tunang'ang'ana hiyo kakondoo kakule mzuri, hiyo kakondoo kakunywe maji mzuri, kakondoo kakule chumvi mzuri. Tunakapea mpaka miti ambayo itatoa uchafu yote ili kwamba manyoya yake hata yasichafuke. Ni kitu itoke safi. Mwezi wa 5, mwezi wa 6, alafu mwezi wa 7 jamaa anaenda.
So kumaanisha hiyo mwaka atusa tungoje next. God saw this one is too hard for man.
Mungu akaona hii ni ngumu sana kwa mwanadamu.
Then this is what he did. Verse 11.
Basi hivi ndivyo alivyofanya.
Verse 11.
But when Christ came as high priest of the good things that are now already here, he went through the greater and more perfect tabernacle that is not made with human hands.
Hallelujah.
That is to say, is not a part of this creation. He did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place once for all by his own blood. So,
He did not wait for calves and goats to be slaughtered.
Hakusubiria kondoo na mbuzi ziuawe.
He did not enter into the temple that was made by man.
Hakuingia katika hekalu iliyotengenezwa na mwanadamu.
He entered into the temple that was made by God.
Aliingia katika hekalu iliyotengenezwa na Mungu.
That is what the Bible says. He says that I will not dwell in the temple made by hands of men.
Ndio Biblia inasema ya kwamba sitaishi katika hekalu ambayo imetengenezwa na mikono ya mwanadamu.
Let me come closer.
Nije karibu.
Paul tells us that the temple that God was speaking about
Paulo anatuambia ya kwamba hekalu ambalo Mungu alikuwa anazungumzia ni mwili wetu.
is our bodies. That your body is the temple of the Holy Ghost.
Kwamba mwili wako ni hekalu la Mungu.
So when Jesus comes,
Kwa hiyo Roho Mtakatifu akija, haleluya,
hallelujah, when Jesus comes and enters into your life, he begins to rule it.
Yesu akija na anaingia katika maisha yako, anaanza kuyatawala.
You go where he wants you to go.
Unaenda mahali ambapo unataka uende, kwa sababu huo mwili si wako tena, si wako.
Because that body is no longer yours. Si yako. Hujanisikia? Si yako. Hata ukipaka makeup, si yako. Wewe paka tu. Hallelujah. Fanya nini? Paka tu. Praise the name of the living God. And when you give him charge of that body,
Na ukimpatia huo mwili atawale, anautunza.
he protects it. Why? Because it is his. His. That is where he dwells.
Kwa nini? Kwa sababu hapo ndipo ambapo anaishi.
Hello? So he entered into the Holy of Holies with his own blood.
But he entered by his own, sorry. But he entered the most holy place once for all by his own blood, so obtaining eternal redemption. The blood of goats and bulls and the ashes of a heifer sprinkled on those who are ceremonially unclean, sanctify them so that they are outwardly clean.
Oh.
How much more then with the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself unblemished,
Christ. Yes. Without blemish.
cleanse our conscience from acts that lead to death,
From acts that leads to death.
Kutokana na matendo ambayo wanaenda yanatupeleka katika kifo.
so that we may serve the living God.
So that we may do what? So that we may do what?
Ili tufanye nini?
Hallelujah.
Haleluya.
So that we may do what?
Ili tufanye nini?
In other words, this better covenant was brought for us to serve.
Kwa maneno mengine, hili agano bora lililetwa kwetu sisi tutumike.
Hello? Ask your neighbor, what are you doing in the kingdom?
Muulize jirani, unafanya nini katika ufalme?
In fact, look at your neighbor, tell your neighbor, I know you are going to heaven.
Mtazama, mwambie najua unaenda mbinguni.
In fact, even the way you look,
Hata jinsi ambavyo unakaa
you are a candidate of heaven. That one I know, you are going.
wewe ni unaenda mbinguni najua,
But what are you doing in the kingdom?
lakini unafanya nini katika ufalme?
Hallelujah.
Haleluya.
Listen, the best way to enjoy the better covenant
Sikiza, njia bora kuifurahia agano jipya
is to serve in the kingdom of God.
ni kutumika katika ufalme wa Mungu.
You will enjoy.
Utafurahia.
There are things you will never see in your life.
Kuna vitu ambavyo hata wewe na katika maisha yako.
There are battles you will never fight in your life.
Kuna vita ambavyo hata wewe pigana katika maisha yako.
Why? Because the better covenant gives you rest.
Kwa nini? Kwa sababu agano bora linakupa pumziko.
You serve as a prince.
Unatumika
Mtoto wa mfalme. Hello. You serve as a prince.
kama mtoto wa mfalme.
Let's go on. 15.
For this reason, Christ is the mediator of a new covenant, that those who are called may receive the promised eternal inheritance, now that he has died as a ransom to set them free from the sins committed under the first covenant. In the case of a will, it is necessary to prove the death of the one who made it, because a will is in force only when somebody has died.
Hallelujah. Listen. This is the will
Hiyo ndiyo mapenzi
of Christ.
ya Kristo.
This is what we remind the devil.
Hii ndiyo tunakumbusha shetani
That whatever you are sitting on
ya kwamba kila ambacho unakikalia,
does not belong to you.
unakitafuta sio chako, ni chetu.
It belongs to us. Hallelujah.
Haleluya.
Satan does not have anything.
Shetani hana chochote.
Everything that he has, he has stolen.
Kila kitu ambacho anacho amekiiba.
Our work is to redeem through Christ.
Kazi yetu ni kukomboa kupitia Yesu,
Because the will has been written already.
kwa sababu mapenzi tayari yameandikwa.
Hallelujah.
Haleluya.
The will has been written already.
Tayari mapenzi yameandikwa.
Go to verse 20.
He said, "This is the blood of the covenant which God has commanded you keep." In the same way, he sprinkled with the blood both the tabernacle and everything used in its ceremonies. In fact, the law requires that nearly everything be cleansed with blood, and without the shedding of blood, there is no forgiveness.
Blood. 23.
It was necessary then for the copies of the heavenly things to be purified with these sacrifices, but the heavenly things themselves with better sacrifices than this.
Then this 24. Underline that if that is your Bible.
For Christ did not enter a sanctuary made with human hands. That was only a copy of the true one. He entered heaven itself, now to appear for us in God's presence.
What else do we need? Bwana Yesu asifiwe. By himself. He entered by himself in heaven.
Aliingia yeye mwenyewe mbinguni
As a lawyer, as an advocate.
kama
Mwanasheria. To mtetezi, to speak on our behalf.
mtetezi kutuzungumzia,
Because you can fall, you can slide back
kwa sababu unaweza ukaanguka
because of this flesh.
kwa sababu ya huu mwili.
When you slide back,
Ukirudi nyuma
you are not condemned.
haujahukumiwa.
That is why repentance has been provided,
Ndio maana tumepewa kutubu,
so that you can repent and come back.
ili uweze kutubu na urudi.
The door is still open.
Bado mlango uwazi.
Hallelujah.
Haleluya.
He is there to advocate for us.
Yuko pale kututetea.
So this is what he did as I finish.
Basi hivi ndivyo alivyofanya.
Where you are condemned to die,
Mahali ambapo ulipaswa kufa,
where you are supposed to be judged
mahali ambapo ulipaswa kuhukumiwa,
in the presence of God, he entered there with the blood and he stood before the Father and he said,
uweponi wa Mungu, aliingia pale na damu na akasimama mbele ya Baba na akasema,
I died
nilikufa
because they needed to die.
kwa sababu walihitaji kufa.
I did not die because I'm sinful.
Si kufa kwa sababu mimi nina dhambi.
I died because of the sins of men.
Nilikufa kwa sababu ya dhambi ya wanadamu.
So I died their death.
Basi nilikufa kifo chao.
So they don't need to die again.
Basi hawahitaji wafe tena.
That is why Romans says that there is no condemnation to those that are in Christ Jesus.
Ndio maana Warumi nasema ya kwamba hakuna hukumu kwa wale ambao wapo ndani ya Yesu.
Serve him.
Mtumikie.
Hallelujah.
Haleluya.
I said what?
Serving.
Nimesema mtumikie.
Even if you fall back,
Hata ukianguka, simama.
rise up. Like a lizard that falls from a skyscraper. Up from ghorofa kubwa sana, akianguka, anajiangalia kama ako hai, anaanza tena kupanda polepole. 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 Anasahau alianguka kutoka huko juu. Akijipata tu ako hai, anaangalia, naona yeye anajicongratulate, anasema niko hai. That's why the Bible says a righteous man can fall 7 times
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba mwenye haki anaweza akaanguka mara 7 na ainuke tena.
and rise again. 7 is not the maximum.
7 sio ya mwisho.
7 is the minimum.
7 ni ya chini.
Hello? Let's prepare our offerings.
Tuandae sadaka zetu.
We give unto the Lord.
Tumtolee Mungu.
May you enjoy the better covenant.
Na ufurahie agano bora.
I say, may you enjoy the better covenant.
Nasema ufurahie agano bora.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
That you shall not struggle with your salvation.
Ili hautang'ang'ana na wokovu wako.
May peace find your heart.
Naomba amani ipate moyo wako.
Peace find your heart.
Amani ipate moyo wako.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina la Yesu.